Sasa Mohamed Dewji, nikimzungumzia bosi wa Simba maraisi mwenye cheo chake alichopewa pale Msimbazi, aliweza kuposti kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kumtakia Ghalib kama mfanyabiashara mwenzake pole na kuandika maneno haya ambayo maneno haya yamekuja kuleta utata sana kwenye mitandao ya kijamii. Kabla sijayasoma nikukumbushe kwamba unajua mpira, swala la mchezo wa mpira wa miguu ni swala la kibinadamu, lazima tuwe na utu na vitu kama hivyo. Sasa kuna comment ambazo sintopenda kuzisoma, nimekutana nazo kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kwa haina haja, lakini niwakumbushe watu kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa kiungwana, ni mchezo wa kirafiki, japo ndo hivyo mambo yanakuwa changamoto ni nyingi, lakini ni mchezo ambao tuna lazima tuwe na utu. Sasa kupitia Instagram account ya Mohamed Dewji aliweza kuposti ujumbe, wanasema mimi pamoja na familia ya wanasimba, mimi pamoja na familia ya Simba tunatoa pole sana kwa Ghalib Said Mohamed kwa kupata msiba wa baba yake marehemu Mzee Said. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa mwenye mafanikio. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Anasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema. GSM, kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Tuko pamoja na wewe katika kipindi hiki cha maombolezo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni maneno simple tu, maneno ya kutakia pole familia, lakini amezua maneno mengi, yani amezua vitu ambavyo unaweza ukasema da, hivi hapana bwana, sio. Kwa hiyo lazima tuangalie bwana, swala la michezo ni swala la kawaida, utu lazima uwepo bwana. Sasa comment kama hizo hazipendezi sana. Hata ukipitia kwenye ukurasa wake pale kuna comment ambazo sio nzuri sana bwana. Ni story hizo tu ambazo zimetrendi katika zile story kubwa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia labda tu nikusogezee hii ya mwisho ni kwamba fixtures za Simba Sport Club kwa mwezi Machi iko vipi? Ni kwamba kunako NBC Premier League tarehe 4 kesho ni mchezo dhidi ya Biashara. Lakini pia tarehe 7 Machi watacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia tarehe 27 Machi Police watacheza dhidi ya Police. Lakini pia CAF, kwenye michezo ya CAF itakuwa tarehe 13 dhidi ya RS Berkane hapa nyumbani. Lakini pia Machi 20 watacheza na ASEC Mimosas, ndio ASEC Mimosas, na hii itakuwa ni kule ugenini. Kwa hiyo mambo ndo hivyo yalivyo. Pia kwa taarifa nyingine kwamba Shomari Kapombe ndiye aliyeweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa pili. Kufikia hapo mimi niseme sina la ziada, nikukumbushe ni Talent Online TV, na asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Achia comment yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Sina la ziada. Nimshukuru pia kameramani wangu Edo, moja kati ya watu ambaye wanahakikisha kwamba sauti inaingia vizuri na kipindi kinaruka na unakitazama hivi sasa. Sina la ziada, tukutane tena kwa saa mwingine. Nikukumbushe pia kwa mara nyingine, hii ni Talent.